Mkuu wa Mkoa, wakati nilikuja hapa ulituelekeza tusimamie miradi, lakini tuwe na mambo ya ubunifu. Tunasimamia miradi halmashauri zozote na wilaya zinatoka mapato, na sisi hapa tumeanza kukusanya mapato kama ulivyoelekeza. Tuangalie pale panapolegalega tufanye mchango. Na ndugu wana CCM, tuko kwenye mchakato wa kukusanya mapato katika wilaya ya Kisarawe. Kuna watu wachache wanakula mapato ya halmashauri kama korosho za kikao. Yaani huku kuna watu wajanja wajanja huku wamegawana gawana yale maeneo ya mapato, na hakuna asiyejua kwamba Kisarawe ndo wilaya yenye mchanga, kokoto, mawe na kifusi. 85% ya mkoa wa Dar es Salaam wanachukua hapa, lakini uliza mapato yake. Halmashauri inafanya kazi kubwa sana. Sisi pamoja na chama na kushirikiana na halmashauri tumeamua kukusanya mapato. Utasikia malalamiko malalamiko. Ukisikia mtu analalamika ujue ameguswa. Kwa hiyo tuombee, tunataka tukusanye mapato, na sisi yeyote ambaye anakula mapato anakodisha kodi tutamshughulikia. Ile show ilikuwa nasema tafuta mtu show, hawa wajanja wajanja wamekula mapato. Nami nataka niwaambie tuko vizuri, tunaendelea nayo. Kwa hiyo tunataka Kisarawe tupate barabara, tunataka Kisarawe tupate majengo mazuri hapa. Ikifika saa 12 vijana wetu wanalala na baba, wakati mwingine hata baba kila wakati ukiamka yupo hachelewi nyumbani. Ndio maana wakati mwingine baba anatakiwa achelewe kurudi nyumbani, anaangalia mpira hapa stendi, hatuna hata sehemu ya vijana kukaa. Hata wageni wakija hakuna hoteli Kisarawe. Na hii wilaya tuna miaka zaidi ya 85. Na sio kwamba Mheshimiwa Rais haleti pesa, pesa zinakuja nyingi sana sana sana. Mimi nikikaa na wakuu wa idara na hata watendaji wa kata, hakuna kata ambayo imepokea pesa chini ya milioni 800, hakuna. Piga makofi mengi sana kwa Samia. Nimeenda kata ya Chore, Mheshimiwa Rais alileta pesa bilioni 1 milioni 400 kwenye kata. Tufikie sehemu tuondoleane aibu. Lazima pesa zinazokusanywa zitumike kwa watu wote. Na hii nayo nataka tumlaumu Rais Samia, tumlaumu Kunenge na sisi tuko hapa na uongozi. Hapana. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimepokea maelekezo yako. Baadhi ya vituo nilimwelekeza mkurugenzi kupitia kamati ya ulinzi na usalama, tumewaondoa wote, tumeona sio waadilifu na tunaweka mchakato mpya. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, nimeona nikuchomekea hapa ili muelewe kwamba lengo la serikali ni kukusanya mapato, na haya nimepewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nami nitakuletea ripoti kamili wiki ijayo tumefanya nini. Na ndani ya siku 3, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yamepanda kabisa, tunaona pesa zinashuka hivi. Kwa sababu hivi walikuwa wanakula wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja anachukua pesa anasumbua kwa dada zetu wa CCM, kumbe hela za mapato ya CCM ya serikali, anapanda tu ndani chini, anaenda wapi? Huko Dar es Salaam na hela, huko na hela za Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio walikuwa na maisha na wapiga shona, na wapiga shona kweli.